Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema idadi ya ajali za barabarani kwa mwezi wa sita mwaka 2021 zimepungua ikilinganishwa na mwezi wa tano mwaka huu, ambapo mwezi wa sita ajali zilikuwa 14 na mwezi wa tano kuliripotiwa ajali 18. Akiwasilisha takwimu za ajali na makosa ya barabarani za mwezi wa sita kwa waandishi wa habari, Asha Musa Mahfudhi Mwinyi kutoka kitengo cha makosa jinai, madai na jinsia kutoka ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali amesema taarifa hiyo ni kwa wilaya zote za Zanzibar, ambapo wilaya ya Kusini Unguja, Magharibi A na mkoani Pemba zikiripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni tatu tatu.
Jumla ya ajali 14 zimeripotiwa mwezi wa Juni 2021. Wilaya ya Kusini, Magharibi A na Mkoani zimeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo zilikuwa ni ajali tatu kila wilaya, zikifuatia wilaya Kaskazini A, Kaskazini B, Mjini, Magharibi B na Wete. Hizo kulikuwa kuna ajali moja.
Pungufu hiyo imekwenda sambamba na mwezi wa Juni mwaka jana ambapo ajali zilikuwa pia 14, wakati mwezi wa Mei mwaka 2020 zilikuwa 21.
Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwaka mwezi wa Juni 2020 na mwezi wa Juni 2021. Ajali zilizoripotiwa mwezi wa Juni 2021 zimepungua kwa asilimia 33.3 kutoka ajali 21 mwezi wa Juni 2020 hadi ajali 14 mwezi wa Juni 2021.
Akizungumzia vifo vitokanavyo na ajali hizo amesema ni 11 kwa mwezi wa sita 2021, ambapo mwezi Mei vifo vilikuwa 14, huku sababu za ajali hizo zikitajwa kuwa ni mwendo kasi.
Waathirika waliofariki kwa mwezi wa Juni 2021 imepungua kwa asilimia 21.4 kutoka watu 14 kwa mwezi wa Mei hadi watu 11 kwa mwezi wa Juni 2021. Ajali 14 ambazo zilizoripotiwa kwa mwezi wa Juni 2021, ajali zote hizo zinaonyesha kuwa zimesababishwa na kuendesha gari kwa mwendo kasi, ambao wilaya Kusini, Magharibi A na Mkoani, wilaya hizo ndo zinaongoza zaidi.
Kwa upande wa jeshi la polisi, Koplo Ali Abdalla kutoka kikosi cha usalama barabarani makao makuu ya polisi Zanzibar amesifu mashirikiano kati ya mamlaka ya usafiri, jeshi la polisi, vyombo vya habari na jamii kwa ujumla, akiitaja ndiyo matokeo ya hatua hiyo.
Upungufu huu unatokana kwanza na mashirikiano ambayo yapo kwa jamii nzima, kikosi cha usalama barabarani, mamlaka ya usafiri na usalama barabarani pamoja na wananchi, lakini unapelekwa mbele zaidi na vyombo vya habari, kwa sababu tunasikia kila uchao wanatoa maelezo na elimu ya usalama barabarani. Tunashukuru sana jamii kwa kuzingatia maelezo hayo na elimu hiyo ambayo inatolewa, na tunaiomba iendelee kufanya hivyo, kwa sababu hata kama zimeripotiwa ajali, kuna upungufu wa ajali, lakini bado zipo na zinasababisha vifo na wanaofariki ni miongoni mwetu sisi.
Koplo Ali ameiasa jamii kuzingatia sheria na taratibu za barabarani.
Kila mmoja wetu atimize wajibu wake kwa kufuata sheria na taratibu. Huwezi kuamini chombo ambacho kina upana hauzidi futi 2.
Jumla ya makosa 1484 ya makosa barabarani yaliripotiwa kwa mwezi wa Juni mwaka 2021, ambapo makosa 1883 yakifanywa na wanaume na kosa moja tu likifanywa na madereva wanawake, huku waathirika wakuu wakiwa watembea kwa miguu.